Baada ya tume ya kuajiri walimu TSC kutangaza nafasi ya walimu 46,000, imebainika kuwa takriban walimu 314,117 walituma maombi ya kujaza nafasi zile. Mkurugenzi mkuu wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC ametangaza kuwa wako tayari kuajiri walimu wale wa sekondari msingi. Tangazo hili linajia baada ya walimu wa sekondari msingi kuandaa maandamano mwaka huu wakiitaka serikali kuajiri. Swala hili likiibua maswali mengi kutokana na uhaba wa walimu wa shule za sekondari msingi.
Leave the recruitment, I was told to assure the country that we will take all the 46,000 intern teachers, and yes, that's in the affirmative, we are taking all of them.
Haya yanapotendeka, wabunge wamelalama kutokana na jinsi walimu wa sekondari msingi wanafunzwa na walimu ambao hawajakufuzu kufuzu masomo tofauti. Ikibainika kuwa kumekuwepo na uhaba wa walimu wa sayansi, jambo ambalo linawalazimu walimu wa masomo mengine kufunza sayansi.
That art teachers are teaching science. And how are they doing it? They study in the night and they come back to teach the students. Is that learning? To read. And they are reading to teach students. Is that learning? It is not learning, Chair. And we have to do something. So even as we are looking at transition to grade 9, these are some of the factors that we must discuss seriously.
Now, you have said that there is a serious shortage of science teachers in this country. And at some point, when you advertise, you may not even get those teachers. Now, as a commission, do you have a database of how many teachers, how many science teachers are in this country?
Tume ya kuajiri imesikitika kuwa walimu na wanafunzi wanaoendeleza masomo yao na wanaojiunga na vyuo vikuu hawasomei somo la sayansi na kusababisha kuwepo kwa uhaba wa walimu wa somo lile.
And the people who go for post, is it called higher qualifications? They are arts. They are arts. And you are members of parliament. I know you go to these universities where our teachers go. They don't go to take sciences. They go for arts. But however, we took all of them to secondary schools.